Chama cha ACT Wazalendo kupitia kwa kiongozi wake Zito Kabwe kinaonelea ni vyema sasa kwa aliyekuwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, jaji wa mahakama ya rufani Biswalo Mganga kukaa pembeni pamoja na jaji mkuu Ibrahim Juma kwa kile wanachodai kuepusha mahakama kuingia doa. Zito amenieleza kwamba kutokana na maelezo ya Rais Samia Suluhu Hassan kwamba fedha za makubaliano yaliyofanywa wakati wa plea bargaining na aliyekuwa DPP na washtakiwa kuonekana zipo China, ni muhimu kukawa na nafasi ya uwajibikaji kwa viongozi.
Juzi tulimsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akisema kwamba kulikuwa kuna malalamiko ambayo hata yalifanya baadhi ya fedha kusemekana zilipelekwa nje ya nchi kule katika Jamhuri ya China. Lakini pia ni muhimu kukumbuka kwamba kabla hata ya rais hajatamka maneno haya, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali ndugu Charles Kichere katika hesabu zake za mwaka wa fedha ulioishia Juni 2020 alionyesha kwamba kuna fedha ambazo zaidi ya shilingi bilioni 51 hazilishindwa kutumika kwa sababu hapakuwa na sheria ya kuzitumia fedha hizo.
Sasa kwa aliyekuwa DPP inaeleweka wazi kwamba msimamo wenu utasimama kwa Biswalo Mganga, lakini kwa nini mnamhusisha pia jaji mkuu?
Biswalo Mganga sasa ni jaji wa Mahakama Kuu, na katika hali ya kawaida kuwa na jaji kama Biswalo Mganga maana yake ni kwamba mahakama, mhimili wa mahakama unatiwa doa, na mkuu wa mhimili wa mahakama ambaye ni jaji mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajachukua hatua yoyote dhidi ya jaji ambaye anatia doa muhimili wake.
Lakini yeye si aliyemteua.
Kuna mchakato wa kikatiba wa namna gani ambavyo jaji anaweza kuondolewa, na mchakato huo unaanza na jaji mkuu.
Tume sasa imeundwa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kupitia katika taasisi zote hizi za haki jinai ikiwemo hata hiyo ofisi ya DPP. Hamna imani kwamba inaweza ikaenda kaleta mawazo kama haya ambayo nyinyi mnayo?
Wakati tume inaendelea na shughuli zake, ni muhimu mtuhumiwa mkuu ambaye alikuwa DPP wakati ule, ndugu Biswalo Mganga akae pembeni ili uchunguzi uweze kufanyika, uchunguzi wa kina, lakini pili, uchunguzi ambao utuletee matokeo ambayo yatawezesha hata wale ambao walionewa, wale ambao waliporwa mali zao, itakapothibitika walionewa, kubambikiwa kesi, kuporwa mali zao, waweze kurejeshewa na kufidiwa fedha au mali ambazo zilichukuliwa.
Hamuoni pengine yawezekana hata na yeye haoni haja ya kufanya hivyo kwa sababu alikuwa akitekeleza maagizo kutoka mamlaka ya juu?
Hakuna maagizo ya kutoka mamlaka ya juu ambayo yanayovunja sheria. Juzi mmesikia aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Moshi amehukumiwa na serikali imehukumiwa kulipa fidia kwa maagizo ambayo aliyatekeleza. Bila kuwa na uwajibikaji hamwezi kuendesha nchi. Ni lazima kila kiongozi awajibike kwa matendo aliyoyatenda na wakati mwingine hata ambayo hakuyatenda. Wanasema kuwa accountable kwa actions and inactions.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.